Andika barua yako chini kwa chini kule, weka malalamiko yako, toa mapendekezo yako, basi. Sasa ifike mahala huyu mtu afutwe wanachama.
Sasa hapo hapo tuzungumzie hilo la Polepole. Sio Polepole peke yake, kuelekea kwenye uchaguzi wametokea wanachama wengi wa CCM wakiwa wanaponda baadhi ya taratibu ambazo zinaendelea na baadhi ya process ambazo zinaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Polepole amekuwa akizungumza mengi, akikashifu baadhi ya taratibu ambazo zinafuatwa au baadhi ya vitendo ambavyo vinafanyika ndani ya CCM. Kuna anayemaliza muda wake mbunge wa Kawe, Gwajima, naye ni mwanachama na alisema yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM, na kuna baadhi ya vitu pia alikuwa anaviponda ndani ya CCM, na ambaye ameondoka ameenda ACT, alikuwa ni mbunge wa kule Kisesa Mpina, naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaleta challenge sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa kuelekea kwenye uchaguzi, hawa watu au hii namna ambavyo inaonyesha kwamba CCM wenyewe ndani kwa ndani wanakuwa wana mivurugano, inatengeneza picha gani kwa wananchi mkienda kuwaomba wawaamini tena kuelekea 2030?
Yaani kabla hata sijalijibu hilo, niongezee tu kwamba hawa waliowataja wote ni kundi hiki, Polepole, Gwajima, Mpina na wengine fulani fulani, wote ni kundi hili, ndio kundi lile ambalo lilikuwa wameshapanga kwamba rais atakuwa nani 2025, makamu atakuwa nani, waziri mkuu atakuwa nani, waziri wa fedha atakuwa nani, spika atakuwa nani na viongozi wengine walishapanga, ndio kundi hili moja. The problem ni kwamba mama alivyoingia kama Gwajima alikuwa anategemea mama akiingia pale akawa waziri, hakupewa. Lakini pili akaona sijapewa waziri, lakini pia ndoto yangu ile ya kwenda kufika 2025 mbona sioni ile ambayo tumeipanga. Kwa hiyo ndio maana unaona ame erupt. Sasa issue inakuja kwamba Chama cha Mapinduzi kama ulivyosema kwamba labda itatoa picha gani? Picha Chama cha Mapinduzi ndio nchi na ndio hayo wa Tanzania. Kwa sababu toka nchi hii imeanzishwa kutoka kwenye TANU SP tukaenda kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa Chama cha Mapinduzi toka wakati ule ndio kinatulea, kinatupa huduma zote ambazo tunazo, barabara, maji, umeme, kila kitu, ajira, kila kitu. Kenyewe ndio kinaongoza, sababu kenyewe ndio kinaongoza serikali. Kwa ni kama baba yetu wa Tanzania na mama yetu wa Tanzania. Sasa chama hiki ni kikubwa. Hata kwenye familia migogoro waga yaishi. Watu hata wenyewe kama ni watoto wanajua shughuli pale ndani. Lazima kuna mtu mwingine mkorofi na nini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hili chama ni kikubwa. Hizi chokochoko za kina Polepole hizi ni ndogo sana. Sababu wale ni watoto wadogo ambao wamelelewa na Chama cha Mapinduzi. Sasa wanajisumbua. Mimi niseme tu wao wanajisumbua na wanajipotezea muda. Juzi aliongea Polepole, sasa msikie akasema kwamba yani mama usichukue fomu kesho kama unaheshimu Tanzania. Who are you? Yaani wewe ni nani? Yaani kama nani mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi upitishe Mheshimiwa Rais ndo huyu, makamu ndo huyu. Alafu wewe mtoto mdogo kabisa hapo ndo simama sema kwamba kesho usichukue fomu. Kama ukichukua fomu sijui hakuna. Chama hiki ni kikubwa zaidi ya mimi, zaidi ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa nani, chini ya ni chama kikubwa kuliko mtu. Kwa hiyo mipango ya Chama cha Mapinduzi iko pale pale, itatimia kama kawaida. Wacha wapige makelele, ni swala la kawaida tu kwao. Ingawa vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinataka navyo, sababu tu wanachafua chama chetu. Kwa kiasi fulani wanaweza wakasababisha mpasuko fulani, lakini chama hichi ni kikubwa sana, kikubwa sana. Yaani uweze wewe ukazungumza tu kwa mdomo chako pale kwamba eti huyu hafai, huyu asigombee. Yaani mtoto mdogo sana. Yaani kwa mfano mtoto mdogo sana kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna kitu chochote, chama kimejipanga vizuri, kinaenda vizuri kama unavyoona sasa hivi, yaani hatua zinaendelea kama kawaida. Na bahati nzuri tuwe kweli, mgombea wa rais ambaye yupo anajitosheleza. Ni nani ambaye afahamu? Ni nani ambaye afahamu toka Mheshimiwa Rais aingie madarakani kwa muda mdogo wa miaka 4 tu, hafahamu mageuzi makubwa ambayo alishia kufanywa na huyu mama? Hata wapinzani wenyewe wanajua kabla mama kuingia pale walikuwa hawatakiwi hata kwenda kufanya mikutano. Mama ameajiriwa miaka yote hii. Tuongee vitu vingine tu kweli. Miaka ya Mheshimiwa Magufuli yote watu hawakuajiriwa. Walimu hapa watu wamesoma, wanafunzi wamesoma. Mimi nilikuwa na wadogo zangu wengi tumekaa nyumbani pale tunaombana tu hela kila siku. Mama alivyoingia anaajiri mara mbili kwa mwaka. Nenda kwenye kilimo, bajeti ya kilimo ilikuwa iko chini kweli. Amekuta pale bajeti ya kilimo Kwa mwaka wa fedha ilikuwa ni bilioni 200 tu, lakini yeye sasa hivi kafikisha trilioni na akatoa ofa kwenye kuna mbolea zinatolewa, sijui kuna vitu kibao kwenye kilimo. Nenda kwenye utalii mpaka mama akawa mwigizaji. Unaona pia rais wa nchi kuwa mwigizaji kitu kidogo. Yaani kwa mkuu wa nchi anakuwa mwigizaji. Amekuwa mwigizaji kuvuta watalii pale. Sasa hivi hapo hakuna high, wewe nenda Arusha kaulize. Yaani low season na high season zinafanana. Yaani unashindwa kuelewa sasa huu ni wakati ambao watalii wameshuka, uelewi. Yaani watu wanajaa kila siku, hoteli wanajaa hivi. Nenda kwenye ulinzi wa usalama, nchi yetu iko vizuri. Demokrasia, angalia. Watu wanazungumza mitandaoni, uhuru wa kujieleza, watu wanazungumza hovyo. Wengine wanaangaliwa tu. Nyi waandishi wa habari, freedom of press. Wakati wa Magufuli hapa, tuongee wa kweli tu, wa kweli tu. Wakati wa Magufuli kuna yani TV kuandaa kipindi cha kumkosoa mheshimiwa nani rais ilikuwa ni kitu ambacho kwanza utaanzia wapi? Lakini sasa hivi angalia kwenye TV watu kibaba kwa wanamuoka, wengine wanapaka wanamuoka nani mheshimiwa rais. TV ziko hapa ndani, watu wanarusha vipande vya wapinzani, watu wanakosoa mbalimbali, vyombo vya habari online TVs zinaweka vitu vya kina Polepole, wanapiga watu Magufuli wangeweka Polepole angekuwa anafanya ujinga huo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tuna rais ambaye anapenda utu, anapenda upendo, anapenda demokrasia, ni mtu ambaye anaheshimu maoni ya watu wengine. Sasa isifike mahala watu wakachukulia poa, yani wasema mama ni mpole, basi wanaweza wakajifanyia tunapojisikia kujifanyia tu, ili mradi tu akamwona mama kama vile hana akili sawa sawa. Ukipewa utu, ukipewa upendo, muungwana waga anarejesha upendo ule, sio anarejesha shari. Sasa watu wanashindwa kutumia hiyo nani hiyo advantage.